Hey bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mda wangu Hot Chamber? Hope uko poa nami niko good. Shukrani kwako kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu, lakini nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya YouTube channel yako ambayo huwa inakuhabarisha, kukuburudisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayo trend kwenye mitandao ya kijamii ambayo huenda unayafahamu au hauyafahamu kwa namna moja au nyingine. Kwenye social network, especially Instagram, kumekuwa na matukio mengi sana ambayo yana trend, ambayo yanatokea mara nyingi sana huwa yanafanywa na master wetu ambao mara nyingi sana huwa tunawafuatilia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao kila siku wanajipi, kila siku wanafanya vitu ambavyo kidogo vinakuwa wonders. Hapa sana sana especially Diamond Platnumz. Na ukimzungumzia Diamond Platnumz huwezi ukaacha kumzungumzia Tanasha, au huwezi ukaacha kumzungumzia Hamisa Mobetto, au huwezi ukaacha kumzungumzia even Zari the Boss Lady, kwa sababu hao wote ni wote wana familia moja. Japokuwa sasa hivi Zari the Boss Lady hayupo huko, yani hayupo kwenye familia ya Diamond Platnumz, lakini alikuwako. Kwa hiyo unavyomuongelea tu, yani unavyomuongelea Tanasha, unavyomuongelea Diamond Platnumz, huwezi ukaacha kumtaja Zari the Boss Lady. Kumekuwa na mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tukiliangalia ile la Tanasha kumjibu Zari kutokana na ile interview yake aliyoifanya, lakini vile vile kuna kitu ambacho kimejulikana au unajua bana watu wanazoom, alafu watu wana masikio, watu wanaona jamani, sio kawaida. Diamond Platnumz watu wengi sana huwa wamekuwa sasa hivi wakimwangalia kwenye interview zake anavyozifanya, kuna kitu ambacho kimegundulika. Amekuwa kama anashtuka shtuka fulani hivi, alafu anakuwa kama yani kuna reaction fulani hivi ambayo inaonekana kwake, na mara nyingi sana hiyo imeonekana kwenye baadhi ya interview zake ambazo anazifanya akiongea na baadhi ya media tofauti tofauti, kwa sababu Diamond amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuzungumza na media. Sasa hivi karibuni kumekuwa na interview ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha yani Diamond kama ana tatizo fulani hivi cha kufikiria kitu ambacho anahitaji kuongea, alafu kama design fulani hivi kama anashtuka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kimeleta mtafaruku kwenye macho ya watu, kwenye vinywa vya watu. Mara nyingi sana wamepata kumzungumzia, na hapa namzungumzia sana sana Mange Kimambi. Mange Kimambi bana, kuna amekiona hiki kitu na kwenye Instagram page yake amefanya kuipost hiyo video ambayo inaonekana Diamond akiwa anazungumza lakini kama hayupo kawaida. Kwa madai yake na yeye ameandika caption fulani hivi ambayo ina maneno mazito kidogo, design fulani hivi kama kuna vitu hivi ambavyo anatumia ngumu kumeza, kwa sababu hata inaonekana hata face yake kuchakaa, alafu sauti yake pia inabadilika, lakini vile vile hata muonekano wake, jinsi anavyo react, anavyoongea, yani kuna utofauti fulani hivi. Sasa Mange Kimambi yeye ameposti kitu na kuandika kwamba something is wrong na huyu kijana. Sijui kama kuna mtu mwingine amenote kama yupo paranoid hivi anashtuka, yani kuna kama ka voice anasikilizia inside his head. I think anatumia drugs. Yani I think, na ndio maana lately anaonekana kama kachakaa sana, yani sura imechoka. Akaendelea kwa kusema, na hii sio video ya kwanza nimeona Diamond yuko hivi. Hebu toeni sauti kwenye hii video alafu muiangalie tena ndio mtaiona vizuri. Something is very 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 wrong na huyu kijana. Akaendelea kwa kusema kwamba Mama Dangote, acha kupigania mume, unapoteza mtoto huku. Huyo mume mwenyewe unaye kwa ajili ya huyu. Please anza kumchunguza Diamond kwa ukaribu sana, yani mfuatilie kwa ukaribu mno. Anatumia madawa ya kulevya huyu, sio bure. Mwai before it's late. Kwa hii kwa macho yake, kwa jinsi alivyomwona Diamond Platnumz, amemzumu, amenoti kitu kama hicho hapo kwamba kama anatumia drugs, madawa ya kulevya. Hivyo amehusiwa, yani mama yake Diamond Platnumz, kwamba kumcheki kwa ukaribu Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi Mama Diamond bana ameonekana kula bata sana afu kudili sana na huyo, I mean wanamuitaga nini, kibenten chake Mr. Rari, kwamba yani kwenye familia huko hayupo kabisa, anadili tu na mume wake. Hiyo ndio maana maphotoshoot kibao, mpaka muda mwingine watu wanawachamba kwamba hayo mambo tuachieni sisi vijana, sio wazee kama nyie mnaendelea kuyafanya na mambo mengine kama hayo. Kama wewe ni mfuatiliaji sana wa Instagram na wa page ya Mama Dangote pamoja na Rari, utagundua watu wamekuwa na show off sana kwenye mitandao ya kijamii, wakiweka wazi sana mahusiano yao, japokuwa ni wazee. Hii Mama Dangote miaka 50, Rari miaka 38, lakini hawakei, yani hawajali, wao wanaendelea tu na maisha yao, mwaseme msiwaseme. Sasa hapa I mean, Mange amefanya kumwambia Mama Dangote kwamba aache kupigania mume, anapoteza mtoto, kwa sababu hata huyo mume mwenyewe anaye kwa ajili ya huyo hapa. Asingekuwepo, yani lisingekuwa jina la Mama Dangote au asingekuwako Diamond kwenye familia ya, yani mimi asingekuwepo Mama Diamond, Ina maana hata huyu mume wake asingempata kwa sababu huyu mume inasemekana amekuja hapa, amekuja kwenye familia ya Diamond kwa ajili ya pesa na mambo mengine kama hayo. So kila kitu mume huyu, mwanaume huyu inasemekana kwamba analishwa na Diamond Platnumz, kwa sababu hata mama Dangote mwenyewe anategemea pesa kutoka kwa mwanae. Kwa wote kama wanashare something kwa Diamond Platnumz. So ndo hivyo ameambiwa aache kudili na mwanaume, akae amchunguze mtoto, anaweza akampoteza, kwa sababu utakapompoteza Diamond hata huo show off au kwa kuringaringa, kuendelea kuringa kwenye mitandao ya kijamii na wewe mume wako pia kutapotea. Kwa hiyo ameambiwa amwai before it's late, kwamba kuna kitu ambavyo vimeonekana ambavyo viko wrong kwa Diamond Platnumz. Na ni kweli hata ukicheki baadhi ya interview zake, yani kama umesikiliza kwa makini ile reaction yake anavyoongea, yani design fulani, yani kama kuna kitu ambacho kinamsumbua. Sasa Mange Kimambi yeye amesema kwamba yani design fulani kama ana kasauti ambako kanamsumbua kwenye head yake, anakuwa kama anakasikiliza hivi then anaongea, au utakuta anashtuka hivi kama ana design fulani, lakini hata vile muonekano wake aonekana kuzeeka kabla ya muda wake. Wakati mtu mwenye pesa unatakiwa uenjoy pesa, mpaka sometimes unajihisi kama uzeeki alafu uonekane kuzeeka, lakini kwake vimeonekana ni vitu tofauti na jinsi watu wanavyomchukulia. Bana, iko hivyo. Na wewe nikupe kazi ya kuanza kumchunguza Diamond kuanzia hivi sasa, ili uweze kugundua na wewe kwamba je, kuna ukweli wowote kuhusiana na hii post ya Mange Kimambi? Je, na wewe pia utakuwa umegundua kitu kutokana na hili au ni vipi? Kwa sababu yeye Mange Kimambi amesema hivyo kutokana na alivyomwangalia na hiyo video ambayo ameipost hapo. So ukiangalia kwa makini na wewe unaweza ukagundua au unaweza usigundue, kwa sababu kila mtu bana na mtazamo wake. Na ndio maana kila siku hapa huwa anasema kwamba unaweza ukakiposti kitu mwenzio akakichukulia, unaweza ukakichukulia kwenye negative way, mwenzio akakichukulia kwenye positive, kwa sababu watu tumetofautiana kimitazamo, kiuelewa, unajua. Kwa unaweza wewe ukawa umefurahishwa na kitu alafu mwenzio akachukizwa nacho. Unaweza ukachukizwa mwenzio kumbe kikamfurahisha. Kwa hiyo yani kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu ana mapokeo yake ya kitu ambacho kitakavyotumwa. Mange Kimambi yeye kwa upande wake ameona hivyo kwamba Diamond amechange, huenda akawa anatumia drugs. Drugs means madawa ya kulevya. Bana, yeye ni mtazamo wake. Sijasema mimi, ila ni Mange Kimambi. Na je, wewe ukiangalia hivyo unahisi kuna nini hapo kati katika hizo baadhi ya clip ambazo zinasambaa zikimuonyesha Diamond yuko hivyo design hiyo yani? Je, wewe unaweza ukagundua kitu au ni vipi? Na je, unahisi ni kweli Diamond anaweza kawa anatumia drugs au ni maneno ya watu? Nakupa uhuru wa kucheck then you drop comment yako kama ni kweli au la, wewe una mtazamo nini kuhusiana na hii habari. Lakini vile vile kuna interview fulani ambayo aliulizwa Diamond Platnumz kwamba kuhusiana na ile video zile picha ambazo zilikuwa zikisambaa kipindi kile kimuonyesha Diamond Platnumz yuko na Dylan, alafu design fulani hivi kama ameongea, amewaunganisha, yani ameongea kwa kutumia video call pamoja na watoto wake walioko South Africa, watoto wa Zari. Lakini yeye amesema ni kweli ile kitu ilifanyika, ila hataki sana kuzungumzia hiyo issue kwa sababu yeye hataki kabisa kwenye mdomo wake kumtaja mtu anayeitwa Zari, unajua, na mambo mengine kama hayo. Lakini vile vile hapa kuna utata kwa sababu kwenye interview zake za Zari the Boss Lady anasema kwamba alisema kwamba Diamond ni muongo, hajaongea na watoto wangu na haijawahi kutokea. Lakini Diamond yeye kwenye interview fulani hivi amekanusha, amesema kwamba aliongea kupitia mjomba wale, na alikuwa tu amejikuta yuko kwenye issue zake akajikuta tu mjomba wao wa kule. Sasa sijui ni mjomba gani amepiga simu hivi, yani akiwa na watoto akaongea naye, na ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa huyo Tiffah na Nillan kumjua Dylan au kumuona Dylan, kwa sababu hawamjui mdogo wao na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kumekuwa na mtafaruku fulani hivi na ni bifu kubwa ambalo linaendelea, lakini Diamond akakanusha akasema sitaki sana kumzungumzia Zari na mambo mengine kama hayo. Lakini kuna nyingine pia aliulizwa kuhusiana na kwamba ilikuwaje mpaka watu wamemake attention sana siku ile tarehe 7 mwezi wa 7 wakajua kwamba unamvalisha pete Tanasha, alafu mambo yakabadilika akawa kama vile yeye mwenyewe akasema kwamba ni kweli watu wengi sana walijua walizani ni mimi nitafanya kitu kama kile, lakini siwezi nikafanya issue ya kumvalisha pete Tanasha wangu katika maeneo kama yale au mazingira kama yale, katika tafrija kama ile. Kwa hiyo kama mnataka hivyo kwa subirini tu, lakini siwezi nikafanya kwenye mazingira kama yale. Sasa tujui kama issue itakuja kutokea itafanyika kwenye Mazingira gani? Lakini vile vile kuna nyingine alionekana kama akimnyambua Zari kwamba oh, mimi sasa hivi nimetulia na Tanasha, sijui ni nani, na kama ningekuwa nini mchafu mchafu sijui ni wala nisingeweza kuja kuongea na nyinyi hapa na vitu vingine kama vile. Nitakusikilizisha hiyo video uweze kuona kwa ni kwa kiasi gani Diamond Platnumz anapenda sana kumzungumzia Zari kiubaya, maana unajua ni bora mtu mzungumzie kwa uzuri. Mara nyingi sana huwa anamchamba, huwa anamwanika, huwa anamdhalilisha sana kwenye interview zake nyingi. Sielewi ni kitu gani ambacho kinaendelea, kama ni beef, ni beef gani ambalo haliishi mpaka hivi sasa. So ni kuachia uhuru huo wa kudrop comment yako, like, usisahau kushare na kusubscribe. Mary Joseph na kutakia wakati mwema.